Assalamu alaikum. Leo tunaangalia majina ya vitu kwa lugha ya Kiarabu. Tunaanza juu kabisa hapo upande wa kulia limechorwa fagio. Kwa hiyo fagio kwa lugha ya Kiarabu linaitwa miknasatun. Miknasatun, fagio. Begi kwa Kiarabu linaitwa haqibatun. Haqibatun maana yake begi. Haqibatun. Kurasatun maana yake kurasa. Kwa hiyo neno kurasa kwa lugha ya Kiswahili, neno hili limetoholewa kutoka kwenye Kiarabu, yani asili yake ni Kiarabu, kwa sababu kurasa kwa Kiarabu inaitwa kurasa au kurasatun, lakini Kiswahili tunasema kurasa. Kwa hiyo kurasatun maana yake kurasa au ukurasa. Kuna kitu hapo kimechorwa kama ufagio chini hapo kulia, hiyo ni mop. Mopu kwa Kiswahili sijajua inaitwaje. Kwa hiyo mopu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa mimsahatun. Mimsahatun, au unaweza ukaiita futwatun. Futwatun. Kwa hiyo mopu kwa Kiarabu inaitwa mimsahatun au futwatun. Yote majina mawili yana maana ya mopu. Mopu au tambara la kudekia pia utaita hivyo hivyo mimsahatun au futwatun, kwa sababu mopu inatumika katika kudekia nyumba, kama ilivyokuwa tambara la kudekia pia ile inatumika katika kudekia nyumba, kusafishia nyumba. Kwa hiyo tambara, dekio au mop inaitwa mimsahatun au futwatun. Dustbin inaitwa mazbala. Dustbin yani chombo ambacho ni maalum kwa ajili ya kuwekea uchafu, ambacho kwa Kizungu kinaitwa dustbin, kwa Kiarabu mazbala. Mazbalatun. Mazbalatun maana yake mop nini? Dustbin au chombo kwa ajili ya kuwekea uchafu. Hata jalalani, sehemu ambayo takataka uchafu unatupwa, mmechimba shimo kwa ajili ya kuweka uchafu, pia sehemu ile itaitwa mazbala. Saatun maana yake saa. Saatun maana yake saa. Kitabun. Kitabun maana yake kitabu. Saburatun. Saburatun ubao. Saburatun ubao. Kursiyun. Kursiyun kiti. Kursiyun kiti. Maktabun. Maktabun maana yake meza, lakini maktabun ni meza ya kuandikia, sio kila meza tu, meza ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuandikia, hiyo ndio inaitwa maktabun. Meza ya chakula ina jina lake, meza nini ina jina lake, lakini ukisikia maktabun ina maana meza ya kuandikia, au kwa Kiswahili kingine tunaweza tukaita dawati. Sawa, dawati pia ile inaitwa maktabun kwa sababu ni meza ya kuandikia. Mistwaratun. Mistwaratun rula. Mistwaratun rula inaitwa mistwaratun. Qalamun kalamu au peni. Qalamun kalamu. Mimhatun ufutio. Mimhatun. Mimhatun ufutio. Qalamu rasasi. Qalamu rasasi maana yake penseli, kalamu ya risasi. Kwa lugha ya Kiswahili maneno mengi asili yake yametoka kwenye lugha ya Kiarabu, ndio maana maneno mengi yanafanana. Kusema kalamu ya risasi ndio qalamu rasasi. Qalamu rasasi, kalamu ya risasi. Kashful hudhuri. Kashful hudhuri hapo juu upande wetu wa kulia. Kashful hudhuri maana yake daftari la mahudhurio, attendance kama sijakosea kwa Kiingereza. Mfano shuleni wanafunzi wakifika, mwanafunzi akifika anaandikwa kwenye daftari au anawekewa tiki, jina lake lipo, siku asipokuja anawekewa X, au wafanyakazi kazini akija anaandikwa mule au anawekewa tiki kwamba leo amefika. Kwa lile daftari linaitwa kashful hudhuri, daftari la mahudhurio. Chini hapo qalamul hibri. Qalamul hibri, Kalamu ya wino. Alhibri maana yake wino. Qalamul hibri, kalamu ya wino. Maktabatun maana yake maktaba, jengo ambalo au chumba ambacho ndani yake kuna vitabu, watu wanaenda kujisomea na kununua vitabu. Kwa hilo jengo linaitwa maktabatun, maana yake maktaba. Kwa hiyo maneno yetu ya Kiswahili mengi asili yake yametoka kwenye Kiarabu. Kwa hiyo maktaba asili yake ni Kiarabu, inaitwa maktaba hivyo hivyo kwa Kiarabu, jengo ambalo ndani yake watu wanaenda wanasoma vitabu au wananunua vitabu. Kwa hiyo tujitahidi kuhifadhi haya maneno na vitendo ambavyo tunavyovisoma kwenye hichi kitabu, tujitahidi kuhifadhi, kuweka kichwani, ili baadaye tuwe na uwezo wa kuweza kuzungumza lugha ya Kiarabu.